Kuokoka ni nini? Tunamaanisha kwamba kuokoka ni kule kuepushwa na ile hukumu ya mauti ya milele. Hicho ndo tunachokiita wokovu.
Na nafanya nini ili niseme nimeokoka?
Aha, nafanya nini ili niseme nimeokoka?
Naamka tu asubuhi nasema kuanzia leo nimeokoka, kwa sababu nilikuwa navuta sigara, nilikuwa navuta bangi, nilikuwa na mlevi, nilikuwa mzinzi, nimeacha.
Mimi nimeokoka.
Kwa hiyo labda nianze kujihesabu pale kwamba nimeokoka.
Hapana, ukweli ni kwamba wokovu kwanza hauanzi kwa kuhusiana na matendo. Wokovu hauanzi kwa kuhusiana na matendo. Naomba uninukuu hilo kwamba hauanzi kwa kuhusiana na matendo, ila baada ya wokovu matendo sasa ndio yanakuja kuwa ya muhimu. Kwamba kwa kuwa mimi siibi, kwa kuwa mimi siui, kwa kuwa mimi sisemi uongo, kwa kuwa mimi sisengenyi mtu, sidhulumu cha mtu, hiyo haitoshi kusema kwamba mimi nimeokoka. Kwa sababu kinacholeta wokovu ni imani katika damu ya Yesu Kristo. Kwamba mimi Yesu, maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Warumi kwamba Biblia inasema mtu akiamini moyoni mwake na akikiri kwa kinywa chake, akiamini moyoni anapata haki, akikiri kwa kinywa anapata wokovu. Kwa hiyo njia pekee inayoleta wokovu ni kuamini kwamba Yesu Kristo alikuja duniani akafu, akafufuka, ili kila atakayemwamini kwamba alikuja kwa sura hiyo kwa ajili yake apate haki na kuokolewa.
Kwa hiyo ndo namba moja kwamba niamini hicho kitu
Namba moja, ni lazima kuamini kwamba Yesu alikuja kwa ajili yangu, akaishi hapa duniani na kuhubiri Injili kwa ajili yangu, akafa kwa ajili yangu, yani akafa badala yangu. Kwa kifupi nitakuja kueleza hapo kidogo. Alafu akafufuka kwa ajili yangu, akaenda mbinguni kwa ajili yangu. Sasa ukishaamini hivyo kwanza moyoni, umepata haki. Sasa unapokuja kukiri hicho kwamba naamini kitu hichi kilifanyika kwa ajili yangu, unapata wokovu. Kwa hiyo huwa wokovu unaanzia hivyo moyoni kwa mtu kuamini na kupata haki na kukiri baada ya kuletewa habari njema na
baada ya kuletewa habari njema za kuhusu hiyo kazi ya Yesu msalabani, akaamini.
sawa sawa. Ndiyo.
Baada ya hapo
Basi baada ya hapo sasa huyu mtu anakuwa ameokolewa. Akishafikia kuamini hivyo na kukiri hivyo, anakuwa ameokolewa. Na sasa kinachofuata
na anakiri mwenyewe au lazima awe na kukiri mbele ya mtu.
inategemea. Mimi mara nyingi huwa nawaambia watu, mtu anaweza kuamini akapata haki, na akipata haki kwa kuamini na akakiri kwa kinywa chake kwa habari ya uzima wa milele, kama anaondoka saa hiyo anaweza akaupata uzima wa milele. Lakini linapokuja suala kwamba sasa huyu mtu anatakiwa aamini na awe Mkristo hapa duniani, maana kuna yule mtu ameamini alafu akaondoka, huyo hatuna neno naye. Huyo kunakuwa hakuna haja ya shahidi, hakuna haja ya shahidi wa Kristo. Lakini kwa yule mtu ambaye ataendelea kuwepo hapa ulimwenguni, lazima kuwe na shahidi anayeshuhudia hii toba yake. Ndio maana Yesu hakuhubiri Injili tu akasema sasa kila mtu ataokoka mwenyewe huko, atajua atakavyookoka. Ukiamini popote ulipo na popote ulipo sawa, utakuwa umepata uzima. Hapana. Yesu anawatuma wanafunzi wake, anawaambia nendeni mkaihubiri Injili, aaminie na kubatizwa ataokoka. Lakini sehemu nyingine kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume anawaambia nendeni, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, mtakuwa mashahidi wangu. Kwa hiyo wakati wowote ambapo mtu anaokoka na anaendelea kuishi, basi ule ukiri wake na ile imani yake inastahili kuwa na shahidi wa Kristo, mtumishi wa Kristo ambaye atasimama pale kushuhudia toba ya huyu mtu kwamba ni kweli huyu mtu alitubu, nakumbuka ni mtoto wangu. Ndio maana unasikia kina Timotheo ni watoto wa Mtume Paulo. Mtume Paulo anasema huyu ni mwanangu katika imani, kwa sababu alishuhudia siku ile Timotheo akikabidhi maisha yake kwa Mungu.
Na baada ya hapo, baada ya kuamini na kukiri,
Baada ya kuamini na kukiri, sasa anaendelea kuishi.
kwa mtu ambaye anaendelea kuishi hafi siku hiyo hiyo kama yule mwizi pale msalabani,
Sasa ili aweze kuendelea vizuri na wokovu, lazima kuwe na kanisa sasa linalokiri wokovu ambalo atajiunga nalo ili liweze kuendelea kumlea na kumtengeneza kuwa Mkristo atakayefanana na Kristo. Lakini jambo la pili sasa, atatakiwa matendo yake sasa yaonyeshe kwamba kweli amemwamini Kristo. Kutoka hapo kwamba sasa sio aendelee kutenda dhambi kwa sababu ameokoka. Kwa sababu umeokoka sasa ndo unatakiwa uonyeshe kwamba mimi nimeokoka na hata matendo yangu yanashuhudia kwamba kweli nimetubu na nimekataa mambo ya shetani na kazi zake zote. Kwa hiyo kutoka hapo sasa tunatarajia kumuona huyu mtu akijiondoa kwenye mambo ya uongo, akijiondoa kwenye mambo yoyote mabaya yasiyompendeza Mungu, kila aina ya uasi sasa utoke kwenye maisha yake, ili maandiko yanasema afanane na nani?
afana na Kristo.
Na Kristo. Kwa hiyo mtu kama anatakiwa afanane na Kristo, anatakiwa afanane na Kristo kuwaza kwake, afanane na Kristo kuongea kwake, afanane na Kristo kufanya kwake mambo. Huku ndiko kufanana na Kristo, ambako sasa ndio kutakuwa kuna utimilisha, yani kunafanya hata mashuhuda waseme kweli huyu ameokoka, kwa sababu mwenendo wake wote unasema kwamba ameokoka.
Kwa hiyo kwa ufupi tukisummarize, tunaweza tukasema kuokoka ni kuamini hiyo kazi yote Yesu alikuja kuifanya kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, na baada ya hapo kuanza sasa kuishi maisha yenye picha ya Kristo.
Ni kumwamini, kuifanya pale msalabani. Yep. Ya Kristo, ya Kikristo ndio.
Nje ya hapo mtu hajaokoka.
Nje ya hapo mtu hajaokoka, kwa sababu kama nilivyosema, ni nini hasa kuokoka? Ni kuepushwa na mauti ya milele katika ile jehanamu. Na huyu mtu sasa hata kama atasema ameokoka, ameamini, akakiri, alafu hakuishi yale maisha ya Kikristo, bado atakuta ile adhabu ya jehanamu ya milele, ya moto wa milele ama ya mauti ya milele ikiwa pale mbele yake. Siku ile ya hukumu atakutwa tena pale. Kwa hiyo atakuwa ni kama hakuokoka, kwa sababu mtu aliyeokoka tunatarajia abadilike pia mtindo wake wa maisha ili ile hukumu aepushwe nayo.
Asante sana.